Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala sasa anadai kuwa wana taarifa kuwa huenda mikutano ya Azimio inayopangwa kuwakumbuka waliofariki kutokana na ghasia za maandamano zitageuzwa na kuwa haribifu. Akizungumza katika makao ya chama cha UDA jijini Nairobi baada ya kupatanisha mbunge wa Nyali Mohamed Ali na naibu mwenyekiti wa UDA Hassan Omar, Malala anasema kuwa ni sharti vyombo vya usalama vikiongoza na wizara yake Profesa Kithure Kindiki viwe ange ili kuzuia mikutano hiyo kugeuka kuwa maandamano.
Mkitaka kuomboleza na wale ambao waliaga, na sisi wote tunaomboleza, tuko na njia ambazo tunaweza omboleza. Tunaweza enda kanisani, muende muomboleze, muombe familia zile. Mnaweza enda katika boma za wale ambao walikuwa affected, muende kwa boma zao. Lakini kusema kwamba ati usiku mtakuwa mnaasha candle, mnataka kujificha kwa maneno ya night vigil, mulete fujo usiku, mjue kwamba tushajua hiyo sisi kama serikali, na tutahakikisha kwamba usalama ya wananchi wa Kenya wako sawa.